Uboreshaji wa sera za uwekezaji katika sekta yetu ya madini. Kutokana na kuboreshwa kwa sera hizo kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. La kwanza ni kuwepo kwa wawekezaji wa kigeni na wawekezaji wa Kitanzania ambao wanakuja kuwekeza katika mkoa wetu kwenye sekta ya madini. Hapa mkoani mpaka sasa hivi tuna wawekezaji wawili ambao wameshakuja kuwekeza uchimbaji wa kisasa, na huyu hapa ni mmojawapo, ni Busolwa Mine, na tunaweza tukaona iko hatua iko kwenye developments, ameshaanza uzalishaji maeneo kadhaa, lakini shafti kadhaa bado zinakuwa developed. Kuna shafti mbili, kuna shafti ya pale na shafti hapa, na makadirio ni plant inaweza ikaanza kufanya kazi hapa mwezi Juni mwaka huu. Tayari mitambo ya CIP imeshakuja kwa ajili ya kufungwa ili kuweza kuchenjua dhahabu itakayotolewa hapa, na taratibu nyingine zinaendelea. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 7 around hapa plant itakuwa imeanza kazi. Lakini vile vile tuna wawekezaji wa Kichina ambao wapo eneo la Dutwa. Wao wameshaanza kuzalisha na mpaka hivi tunavyozungumza kuna tani karibuni 39,000 za ore ambazo zimeshazalishwa, na ujenzi wa CIP plant uko kwenye 95%. Tunategemea mwezi wa pili mwishoni tutaanza uzalishaji wa dhahabu, na kwenye plant ile tunategemea kupata si chini ya kilo 50 kila mwezi. Kulingana na wawekezaji hawa tunaweka plani za kupata kilo 150 kila mwezi, na kiukweli hiyo sekta ya madini tu moja kwa moja serikali kuu tutakuwa tunaingiza si chini ya milioni 700 kutokea kwenye migodi miwili tu, pamoja na service levies na utendaji wa CSR. Lakini jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwenye mambo ya kisera ni kuwawezesha wananchi kuomba leseni. Yoyote mwananchi ambaye ana uwezo wa kuomba leseni anaweza kuomba kwa kutumia akaunti yake ya poto ambayo sisi tunawasajili. Kwa hiyo kutokana na hilo wameondoa ile ukiritimba wa watu kuwa na leseni. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kumiliki leseni kulingana na kufuata tu taratibu ambazo atakuwa amezipata rais. Lakini jambo la pili ni ushirikishwaji wa sekta yetu ya madini pamoja na sekta nyingine. Hapa kama mnavyoona tayari umeme umeshafika. Tumejaribu kushirikiana sana na ndugu zetu wa TANESCO na wamefikisha umeme kwenye machimbo haya madogo ya wachimbaji wadogo ya Kiasuma. Kuja kwa kufika kwa umeme huu maana yake ni nini? Gharama za uendeshaji zitapungua sana, na hata hivyo kazi zinaweza kufanyika mpaka usiku. Kwa hiyo tunategemea kulingana na juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuzalisha zaidi na zaidi na gharama za uchimbaji zitakuwa zimeshuka. Lakini la tatu ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni kupeleka huduma karibu zaidi na wananchi. Maana yake wachimbaji wetu sisi kuwapelekea huduma moja kwa moja katika migodi yao. Tunavyozungumza sasa hivi mkoa wa Simiyu tumeshaweka buying centers. Buying centers ni vituo vidogo vya ununuzi wa dhahabu ambavyo vimeshafunguliwa vitano katika mkoa wetu. Na vituo hivi vya dhahabu maana yake ni kwamba wachimbaji wadogo wanapopata dhahabu yao wana uwezo wa kuiuza katika masoko yetu ambayo yako karibu na maeneo ya masoko. La lingine ni kuwepo kwa wataalamu ambao ni maafisa walioko katika migodi yetu yote hii. Migodi yetu yote ambayo tunayo 11 wachimbaji wadogo na mingine pamoja na masoko yote imewekwa maafisa wa madini ambao wako hapo muda wote, wako stationed. Na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia kutatua changamoto ambazo zinajitokeza pamoja na kuwaelimisha sheria ya madini na kusimamia mirabaha ya serikali. Lakini vile vile katika wilaya zetu 5 za mkoa wa Simiyu tumeweka maafisa madini. Maana yake ni kwamba ukienda Busega, ukienda Meatu, ukienda Maswa, kote kuna maafisa madini ambao wako stationed katika vituo hivyo ili kuhakikisha wanapeleka zile huduma karibu zaidi na wananchi walioko kule na kutatua changamoto ambazo zinaweza kujitokeza.